Kiukweli kuna kosa ambalo lilifanyika mwanzoni, lakini kwa kiasi kikubwa mimi nimefurahishwa na Young Africans walivyolichukulia lile kosa la mwanzoni na jinsi ambavyo wanadili nalo hivi sasa. Ukiangalia msimamo wa Young Africans, ukituliza kichwa vizuri, matakwa yao yote manne yamejenga zaidi kujenga mpira wetu na kuuboresha zaidi kuliko kuwanufaisha wao tu binafsi. Nafikiri matakwa yao yamebase zaidi kutujenga sisi kama Tanzania kuendelea kuwa bora zaidi labda kuliko kuangalia faida yao. Mfano jinsi ambavyo wanashindikiza kwamba bodi ya ligi ijichukulie hatua wenyewe kwa kujiuzulu. Unajua ilishajengeka tabia kwenye hii nchi, baadhi ya watu hata wakosee namna gani, basi wataendelea kubaki salama kwenye nyadhifa zao kutokana na labda kuwa na watu nyuma yao ambao wamewahakikishia hivyo kuwalinda, ama wao kuwa kwenye madaraka. Yaani ukishakuwa tu kwenye hizi taasisi wewe ni kiongozi, kuna nadharia kwamba wewe ukikosea chochote hakuna chochote ambacho unaweza ukafanya kwa ajili tu wewe upo kwenye uongozi, basi utafanya chochote na utaendelea kubaki salama. Lakini Young Africans wanavyoshindikiza watu wajiuzulu, maana yake hata wakiondoka wakija wengine, hakuna mtu ambaye anaweza akawagarantii kwamba nyinyi mkikosea lolote basi mtaendelea kubaki hapa hapa. Mfano wanashindikiza CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ajiuzulu. Yule hajawekwa pale kwa kupigia kura, yule ameajiriwa, ni mwajiriwa pale. Kutokana na maelekezo ambayo yeye ameyachukua na watu ambao wamemfanya akosee huko ambapo amekosea, tayari hao watu wanasababisha yeye ajira yake aende akaikose. Tayari washaiweka ajira yake matatani. Kwa hiyo kama hili swala litakost ajira ya CEO wa bodi ya ligi, CEO atakayekuja nafikiri hatakuwa tayari ama atakuwa na hofu fulani na yeye kuwekwa kwenye engo ya kupoteza ajira yake. Kwa hiyo inalenga zaidi kuendelea kuweka hofu ile kwamba hakuna mtu yoyote ambaye yupo juu ya sheria, akikosea anaweza hatua zikachukuliwa. Then wamegusia pia swala la kamati ya waamuzi. Miongoni mwa engo ambazo zimefanya msimu huu tusiwe na ligi yenye haki ni hiyo kamati ya waamuzi. Kwa hiyo wamegusa tena hiyo engo nyingine ambayo imenifurahisha sana. Mbali na hapo pia wameweka shindikizo la Wilfred Kidao kujiuzulu kwa ajili wanaamini ye kama mtendaji mkuu kule kuna vitu vingi sana ambavyo vipo chini yake ambavyo wanaonekana ni kama
Hususan ya kamati ya waamuzi.
kamati ya waamuzi. Kwa yanayoendelea, manake wao kukaa kimya ni kama wana entertain, wanafurahishwa na kinachoendelea. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kuna hatua wao wangeweza kuzichukua kwa mambo yanayoendelea, lakini hakuna hatua yoyote ambayo mimi naona msimamo wa Yanga na matakwa yao mengi mbali tu na kuwanufaisha wao, lakini yamekaa kunufaisha mpira wetu kwa ujumla. Naamini wakiendelea na huu msimamo, kuna namna ambavyo watakuwa wamelisaidia soka letu kiasi fulani. Kwa hiyo matakwa yote ambayo Yanga wamekuja nayo, mi 100% nimeungana nao na nimeona ni matakwa ambayo yatasaidia mpira.
Lakini sasa hili